Leo. Na kwenye makala ya kila wiki ya Teknohama, wiki hii Willy Lusige anatujulisha kuhusu teknolojia ya wanafunzi kupokea masomo bila kuwepo kwa mwalimu wala vitabu. How was your holiday?
Kwa wengi ni ndoto kuamini kuwa ipo siku shule hazitahitaji walimu wa kufunza wala kuwacharaza mijeledi wanafunzi kama ilivyo kawaida ya shule nyingi. Lakini kupitia teknolojia mageuzi yamekuja kwa kasi katika sekta ya elimu, ndoto zimetimia. Programu ya Jumpstart ilianzishwa kutoa mafunzo ya kiwango cha juu kwa wanafunzi hasa wale wachanga, huku ikirejelea kuwa wanafunzi katika darasa moja hawana vipawa, kasi na uwezo sawa wa kuelewa wakati mwalimu anapofunza.
Ni kutumia digitali ama technology na cartoons ili kupatia watoto ile masomo watoto wengine wanapata katika nchi ambazo zimekuwa.
Kupitia programu hii sasa kuna madarasa yenye mandhari ya kupendeza yenye tarakilishi pekee zilizo na programu hiyo kwa wanafunzi kujifunza masomo yote wenyewe, na jukumu la mwalimu limebakia kuwa la usimamizi pekee.
So mwalimu ana move kutoka kwa kile kusimama mbele na kufunza, yeye sasa ni kukaa na kuguide class vile wataenda. Anajaribu kuleta discipline kwa class ndio watoto wasianze kumisbehave na technology.
Kupitia programu hii, wakati mwanafunzi anapoendelea kujifunza, pia anajiburudisha, ikiwa njia pekee ya kuwavutia wanafunzi hasa wale wachanga, na huwachukua muda mfupi kinyume na mfumo wa zamani uliopo kwa sasa.
Anaweza chukua kama 6 months ndio acover ile mambo na cover akitumia programu yetu kwa only 1 month.
Ikiwa mwanafunzi hafanyi vizuri darasani, ina uwezo wa kutambua njia za kumfanya awe bora kibinafsi, hasa kumfunza kupitia michezo anaipenda na kumpa nafasi ya kuchagua mwalimu digitali ampendaye.
Kile ambacho kinawahimiza watoto kuendelea kupenda hizi program zetu ni ya kwamba watoto wanapenda kusoma jinsi wenyewe wanavyotaka.
Walimu hawana fursa ya uonevu na si lazima kwa mwanafunzi kufika shuleni, anaweza akajifunza pale nyumbani kwa usaidizi wa mzazi.
Inatumika kwa laptop, inatumika kwa desktop, kuna zile za kutumia kwa DVD na kuna zile za kutumia mobile phone ama tablet.
Kutokana na programu hii ya Jumpstart, sasa wanafunzi wanaweza wakachagua yule mwalimu anayetaka kuwafundisha. Kando na hayo, pia majukumu ya mwalimu yameweza kupunguzwa. Willy Lusige nikiripotia KTN News, makala ya Teknohama.